Kwa habari ya sanduku la agano, kunaposoma kwenye kitabu cha Biblia, neno la Mungu linatuambia Mungu alimwambia mtumishi wake Musa atengeneze sanduku ambalo hilo sanduku alipewa maagizo pale mlima Sinai, na sanduku la agano tunaona linaanza kutengenezwa pale kwenye mlima Sinai, pale chini ya mlima Sinai. Kwa pale ndipo lilipoanza sasa kutengenezewa pale, na Mungu alitoa maelekezo kwa mtumishi wake Musa kuhusu hilo sanduku la agano. Kwa hiyo Musa alianza mchakato wa kuliandaa hilo sanduku la agano pale chini ya mlima Sinai pale. Tunaona Musa analiandaa sanduku la agano, na baada ya kuliandaa, ndani ya sanduku la agano kuna vitu ambavyo vilihifadhiwa, vitu vitakatifu ambavyo vilikuwa vinahifadhiwa ndani ya sanduku la agano. Ni vitu kama vitatu, ikiwemo ile kopo lenye mana, ikiwemo na vile vibao viwili vya amri kumi za Mungu na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka. Sasa tunaona historia ya sanduku la agano ndio inaanzia hapo, baada ya Mungu kutoa maelekezo namna ambavyo Musa alitakiwa kulitengeneza. Kwa hiyo akalitengeneza. Tunaona inaenda hapo sanduku la agano inaenda mpaka tunakuja kufika kipindi kile ambapo wakaliweka kwenye hema la kukutania, kwenye ile hema la kukutania ambapo kulikuwa na sanduku la agano ambalo Mungu alimwamuru pia Musa alitengeneze ile hema ya kukutania ambapo utukufu wa Mungu ulikuwa ukishuka pale. Musa anaenda hekaluni pale mbele ya sanduku la agano, Mungu anasema naye. Pia tunaona sanduku la agano historia yake inaenda mpaka pale Joshua anapowaingiza Israeli katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Tunaona pale wanapovuka Yordani, Mungu anamwambia Joshua, waambie makuhani watangulie na sanduku la agano mbele ya huo mto wapite, na zeni maji yatakauka, yatagawanyika, wakapita mpaka hapo. Pia tunaona sanduku la agano linapita hapo mpaka Jeriko, pale ambapo ukuta ulikuwa unaanguka. Mungu alimwambia Joshua, hao makuhani watatangulia siku ya saba na sanduku la agano mbele, afu wengine watafuata nyuma wakiwa wanauzunguka ukuta ile siku ya saba, na akaamuru kwamba watapiga pembe, watapiga kelele kwa kishindo, ukuta ukaanguka. Tunaliona sanduku la agano bado lipo. Tunakuja mpaka kipindi cha mfalme, kipindi cha Elkana, kipindi cha mfalme Daudi, tunaliona sanduku bado lipo. Tunamwona kipindi cha Sulemani mpaka anakuja kujenga hekalu la kwanza, tunaona sanduku linahamishwa kutoka kule lilipokuwa linapelekwa ndani ya hekalu la Mungu. Tunaona hapo sanduku la agano linaanza kukaa katika hekalu kipindi hicho cha Sulemani alijenga hekalu la kwanza. Baadaye tunakuja kuona linakuja mpaka kipindi cha mfalme Hezekia, sanduku la agano tunaliona mpaka kipindi cha Samueli, Eli kuhani Eli, ambapo Samueli alikuwa analala katika hekalu la Mungu karibu na sanduku la agano. Tunaona pia sanduku la agano bado lipo, linakuja mpaka kipindi cha Hezekia. Tunamwona kipindi cha Hezekia yule aliyeugua akawa katika hatari ya kufa. Tunaona sanduku bado lipo, lilikuwa bado lipo pale mpaka alipokuja kufanya kosa moja. Baada ya kupona, kuna mfalme mmoja alikuja kutoka nchi ya Babeli. Alipokuja huyo mwana wa mfalme Baladi alipokuja kumtembelea, sasa yule Hezekia akamwonyesha mambo yote ya siri ya hekalu, akamwonyesha mambo ya siri yote ya ufalme. Sasa Mungu alichukizwa na kile kitendo. Kwa ndio maana alimtuma nani? Alimtuma Nabii Isaya. Alipomtuma Nabii Isaya akamwambia nenda mpaka kwa mfalme ukamwambie haya. Basi ukisoma pale ile sura ya Isaya pia utaona kile kisa cha Ezekieli, utakuja kuona pale Mungu alimtuma Nabii Isaya akamwambia kwamba mfalme Hezekia kwamba hao watu waliokuja wametoka wapi? Ezekieli akamwambia kwamba watu wametoka katika nchi ya ugeni wamekuja kunitembelea. Isaya akamuuliza wameona nini? Mfalme Hezekia akamwambia nimeonyesha kila kitu, hakuna kitu ambacho sijaonyesha. Basi Isaya akamwambia lisikilize neno la Mungu. Mungu anasema hivi, itakuja siku ambazo watoto wako wote wataenda utumwani, watawatumikia na watakuwa watumwa kwenye nyumba ya mfalme na watu wako wote wataenda. Sasa Ezekiel akasema jambo hili na liwe jema, yaani hapo ndo alipokosea. Kwa hiyo hapo ndo tunaona matatizo sasa yalipoanzia sanduku la agano kupotea. Zikaja kweli siku ile unabii ukatimia, kipindi kile Babeli walivyokuja, Wakaldayo walivyokuja kuvamia Yerusalemu, wakavunja hekalu lile, wakachukua na baadhi ya vitu vya hekalu, lakini hatuoni kama sanduku la agano walilichukua, lakini tu, kuna vitu vilichukuliwa, lakini sanduku la agano halionekani. Sasa inasemekana sasa ni nini kilitokea sasa? Kuna wanaosema kwamba Mungu aliamua kulificha, kuna wanaosema kuna Waisraeli wenye uchungu Na nchi yao na hekalu lao waliamua kulichukua wakaenda kulificha sehemu wakalifikia. Kwa kila mtu anasema la kwake, lakini halijulikani toka pale lilienda wapi baada ya Wakaldayo wa Babeli kuvamia pale. Sasa baada hapo tunaona kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa amefanya karamu akatumia vile vyombo ambavyo vilikuwa hekaluni mwa Mungu. Mfalme huyo alipokuwa anakunywa na kula akatumia vyombo vya hekaluni, na hatuonyeshi kwamba pale kulikuwa kuna sanduku la agano. Tunaonyeshwa tu kulikuwa kuna vikombe vya hekalu na baadhi ya vitu vya hekalu vikatumika. Tunakuja kuona mpaka kipindi kile wanatoka utumwani wakina Ezra, wakina Nehemia, hatulioni sanduku la agano. Wanarudi baada ya kuruhusiwa kutoka uhamishoni, wanarudi, lakini hatuoni wakirudi na sanduku la agano, hatuoni hapo. Tunakuja mpaka kipindi hiki cha Bwana wetu Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Baada wakina Yeremia, wakina Ezra, wakina Nehemia kuja kulijenga lile hekalu, hatuoni sanduku la agano likiwemo. Mpaka Yesu anakuja tena, pazia la hekalu linapasuka vipande viwili, hatuoni kama kuna hekalu. Hekalu alionekana, hatuoni kama kuna sanduku la agano mpaka pale. Sasa lilienda wapi sasa? Sasa mpaka leo haijulikani liko wapi, lakini kuna watu wanasema kwamba liko mbinguni. Hapana, Biblia inasema kwamba vitu vinavyoharibika haviwezi vikarisi kutokuharibika. Lile sanduku la agano kilikuwa linaloonekana mbinguni kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 11 lilikuwa ili la duniani lilikuwa ni kivuli, sio kwamba lile lilikuwa mbinguni ndio lilikuwepo duniani. Hapana, lile lilifichwa na haijulikani mpaka sasa hivi liko wapi. Kwa hiyo sio kwamba lile lilienda mbinguni au lilibebwa na malaika wakalipeleka mbinguni. Lile lipo hapa hapa duniani, lakini halijulikani ni wapi lilipo. Kwa hiyo inaposemekana tu kuna Waisraeli ambao walikuwa na uchungu baada ya ule uvamizi kutokea, waliamua kulichukua na kulificha au kulifukia sehemu ambayo mpaka leo haijulikani. Kuna wanaosema kwamba lipo Ethiopia, kuna wengine wanaosema lipo kwenye msikiti wa Al-Aqsa, kuna wanaosema lipo sijui wapi, lakini haijulikani mpaka leo. Ndio maana mpaka leo Wayahudi bado wanaomboleza kwenye ukuta wa maombolezo kwa habari ya hekalu lao halipo. Ndio maana mpaka leo wanaomboleza kwa ikiwa na maana kwamba mpaka sasa hivi halijaonekana. Ndio maana hapo kwenye ule ukuta wa maombolezo ni ukuta wa hekalu ambao umesalia baada ya hekalu la pili pia kuvunjwa. Na sasa ndio maana bado wanaomboleza kwa sababu ya hilo sanduku la agano halijulikani mpaka sasa liko wapi. Kwa hiyo sasa ili ibada ziendelee kama kawaida, ni lazima pia hekalu liwekwe, lijengwe na sanduku la agano liwepo, kwa sababu sanduku la agano kwa Wayahudi ni walikuwa wanaamini kwamba uwepo wa Mungu upo katikati yao. Ndio maana sanduku la agano lilipochukuliwa kipindi fulani na Wafilisti wakasema Ikabodi, maana yake utukufu wa Mungu umeondoka katika nini? Israeli. Kwa hiyo sanduku la agano kwao linamaanisha utukufu wa Mungu upo katikati yao. Ndio maana mpaka leo hii Israeli wanaomboleza kwenye nini? Kwenye ukuta wa maombolezo. Kwa hiyo sanduku la agano mpaka sasa halijulikani lilipo.